Papa Fernando DJ Mjukuu, sauti ya pesa mingi. Historia kuna miujiza, watu wanabadilishana mwili. Mmoja ambaye mtoto wake tayari alikwisha kuathirika na basi tayari unakuwa unatumia binadamu wengine ili wawe kuishi. Kwa wanajipatia msosi wa usiku baada mama anawaambia jamani, kuleni taratibu eh. Kumtafutia mtoto wake chakula. Zimwi nabii zimwi kizaazaa. Chalindo huyu hapa. Asipokula manake huyu ni joka. Mara ghafla kuna mtu kaingilia mchezo. Nani tena huyu? Mchezo kaingiliwa. Jua wewe. Na huyu ndo mtaalamu mwenyewe, ndo mkemia mwenyewe sasa ukiumbe pembeni. Ni shurubi. Mwamba alitoa kitu fulani kisichoeleweka kinang'ang'aa namna hii. Mbona kiwako kinyume na binadamu wa kawaida. Mbe nilikwambia akiwa kwenye hali hii unijulishe. Mtoto wako ameshakuwa mnyama. Kwa hiyo anatakiwa tumchomoe roho yake na mwili viachane. Mama anasema hapana, sina mtoto mwingine. Utamfanyaje shelter? Tutakuja kuwa mademoni mimi na wewe tunatakiwa waliwe. Yani kuku kala mchele jioni kaliwa na wali. Mwamba katiwa na habari. Kumbe mama naye tayari anakaushwa mkaundo, ni hatari, akatupa jambia. Shindiliwa kwenye moyo. Walikwenda kumtupa baharini.
환원에는 맞지 않아.
Inakuwa hivi. Anasema inakuwa kama crack, mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo akifanywa hivyo wanageuka. Ananiambia samani mheshimiwa, mfalme anakuita. Ili wa mtu akamwekea nafsi nyingine. Baada ya kusikia habari kwamba mfalme anamuita, mwamba akazungumza na mheshimiwa mfalme alikuwa na shida gani? Anaambia nimesikia ila
아쉬운 게지.
pia
인간이 태어나면
mioyo mwenyewe ambaye bado haijapata ufumbuzi wa kuwekwa wazi.
옮길 수 있는
Ukanipa mwili wako angalau sio kwa muda mrefu, kama nitakufa hivi punde. Kwa hiyo kabla sijafa kuna jambo na kuwepo nchini wanatakiwa wanisikilize. Master of ability ama mkuu wa mauwezo haya. Ili sifanye hivyo. Akiweka mkono tu kama maji sio maji, mfalme anafanywa exchange. Mfalme anatolewa mwili.